Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa mtu wa Mungu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninambariki sana Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo. Hongera wewe ambao umepata neema ya kulala na kuamka kuiona tena siku mpya. Jina la Bwana litukuzwe. Karibu rafiki yangu na mpendwa wewe ambao umepata nafasi hii ili tuingie kwenye maombi ambayo yatatuongoza siku ya leo, na nuru yetu ya siku inapatikana kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 44. Yeremia sura ya 44. Yeremia sura ya 44, tutasoma kuanzia mstari wa 26. Neno la Bwana linasema, basi kwa sababu hiyo lisikieni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaokaa katika nchi ya Misri. Tazama, nimeapa kwa jina langu kuu, asema Bwana, ya kwamba jina langu halitatajwa tena katika kinywa cha mtu awaye yote wa Yuda katika nchi yote ya Misri, akisema, kama Bwana Mungu aishivyo. Tazama na waangalia niwaletee mabaya. Naomba mstari wa 27 ushike vizuri. Tazama na waangalia niwaletee mabaya, wala si mema. Nao watu wote wa Yuda waliopo hapo katika nchi ya Misri wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa, hata wakomeshwe kabisa. Mstari wa 28, nao watakaokimbia upanga watatoka katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Yuda watu wachache sana, na watu wa Yuda waliosalia kwenda nchi ya Misri ili kukaa huko watajua ni neno la nani linalosimama, neno langu au neno lao. Na hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, asema Bwana. Mimi nitawaadhibu ninyi, maana hapo mpate kujua ya kuwa maneno yangu yamesimama juu yenu kuwaletea mabaya bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu mpendwa unayenisikiliza. Ninafikiri maneno haya ukikaa kwa utulivu yasome yasikilize vizuri. Watu wengi huwa wanasema, mbona neno limesemwa ni Bwana aliyesema? Ni kweli ni Bwana aliyesema, ndiye aliyekuwa anasema haya maneno. Lakini tukae tukijua shetani hajawahi kutengeneza kitu chochote cha kwake, huwa anakopi na kupesti kile Mungu amesema. Na tukumbuke shetani amekaa mbinguni na amekaa na Mungu vizuri, na anajua Mungu akitaka kubariki mtu nini huwa anafanya, na Mungu akitaka kulaani mtu ni nini huwa anafanya. Kwa hiyo chochote ambacho shetani anafanya hakiko nje ya Biblia, ni yale yaliyoko kwenye Biblia, ila yeye huwa anafanya kinyume cha. Kwa hiyo maneno haya yamenenwa na Bwana, lakini shetani ana uwezo wa kuyatumia maneno haya haya ili kufanya nini? Kulaani mtu au kupiga mtu, kuachilia mapigo kwa mtu. Kwa hiyo hapa tunaona kuna kiapo ambacho Mungu aliapa. Aliapa akajiapisha yeye mwenyewe kwamba neno lake, jina lake halitatajwa kwao. Lakini ni nini ambacho alikuwa anasisitiza? Anasema, tazama na waangalia niwaletee mabaya, na waangalia niwaletee mabaya. Hayo mabaya ambayo nayaona kwako ni magonjwa, ni misiba, ni vifo, ni yani magonjwa yale magumu magumu, hatari, figo, moyo, kansa, sijui ni vitu viko kwenu, ni vitu vimejaa kwenye familia yenu. Kuna aliye hapa, kuna aliyetamka. Na ndio maana amesema kwenye mstari wa 28, asema nao kwenye mstari wa 20 na 28 anasema, nao watakao kimbia kwa upanga watoke katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Yuda watakuwa wachache sana, na watu wa Yuda waliosalia watakwenda nchi ya Misri ili kukaa huko. Watajua ni neno la nani lililosimama, watajua ni neno la nani. Mnatawaliwa nyinyi na neno la nani? Kuna aliyetamka mpaka hayo maisha mnayoyaishi, mko hivyo mlivyo, kuna aliyetamka. Kuna aliyesimama akasema, tuone kama wataolewa, tuone kama ipo siku watakuja kujenga nyumba, tuone kama huyu atafanya biashara, tuone kama atazaa mtoto, tuone kama ataishi kwa amani kwenye hii familia. Kuna aliyetamka hilo neno, kwa sababu kila kitu ambacho tunachokiona, kinachoonekana, kisichoonekana, ni neno, kilifanyika kwa neno, kilifanyika kwa neno.
Mungu anasema katika Mwanzo 1, alitamka, alipokuwa akitamka ikawa. Mtu wa Mungu, naomba ukumbuke maneno haya ninayokuambia, na najua uliwahi kuambiwa mara nyingi na umeyasikia mara nyingi. Neno lolote unalolisikia umetamkiwa neno baya, usiseme amesema bahati mbaya, au hata wewe mwenyewe kujitamkia. Usiseme limenitoka tu ukaliacha. Neno ni roho. Neno la Mungu inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Nafikiri ni 63, kama sio 63 ni 66. Anasema maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Sasa tugeuze tutoe ile uzima. Shetani anasema maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni mauti. Kwa hiyo hakuna neno linalotajwa bure. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo neno linalotamkwa lina uhai tena lina nguvu. Ndio maana anasema yale mabaya yatakapoanza kuwapata, mtajua ni neno la kwenu au ni neno langu. Je, mtu wa Mungu, unalo neno katika kinywa chako cha kubatilisha hayo mabaya? Unajua kwamba na mimi naweza nikasimama nikapangua, nikaharibu, nikatengua mashauri yao yakaharibiwa, nikaweza kuwa salama. Mtu wa Mungu, simama asubuhi ya leo wakati wewe umelala. Ndio maana waliuliza kwenye kile kitabu cha Mathayo, ilipandwa ngano iweje? Tunapoona hapa tunaona kuna na magugu ambayo ngano imeota, tunaona magugu. Mungu alichowajibu, Yesu alichowajibu akasema walipolala adui yao akaja akapanda magugu. Unafikiri hayo magugu yalipandwaje? Pale unapoanza kushaini, kustawi, kazi inaanza kwenda vizuri, unaanza kusikia tuhuma, unaanza kuona kesi. Mtoto anapoanza kuona mwelekeo mzuri, naanza kuona tabia za ajabu. Pale anapoanza kukua, unaona vitu vingine vibaya vibaya vinaota. Utajua ni neno la nani. Okay, ni neno la nani linalotawala kwako? Na kitakachokupa ishara kujua ni neno la nani, la Mungu au la shetani, ni yale mabaya. Unaona nini kwenu? Ni mabaya ndiyo yamesimama na kutawala kwenye familia kwenu. Simama mtu wa Mungu asubuhi ya leo, batilisha hayo mabaya. Simama na damu ya Yesu, tengua maneno aliyonena, viapo vyao, viapo vyao, hayo mabaya waliotutamkia. Nenda kwenye ulimwengu wa roho. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sisi ni juu ya falme na mamlaka wa kuagiza mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni kusihi mtu wa Mungu asubuhi ya leo, hebu tuende mbele za Mungu kushughulikia hayo mabaya yaliyopangwa, viapo vyao, amri zao, tengua, pangua kabisa. Haleluya. Hayo mabaya yaliyoelekezwa ya kwamba wafe kwa ajali, watakufa kwa kansa, watakufa kwa upanga, wataharibikiwa, pangua kabisa. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi mtu wa Mungu, kabla hatujaenda kuomba, ni kuombe neno hili. Ninaomba unisaidie kushare maombi haya. Ninaomba unisaidie kuweka kwenye status yako. Ninaomba uwatumie marafiki zako wengine kwenye magrupu yao. Kwa nini? Nafikiri kwa mstari huu na ukisoma kwa utulivu, ukirudia na kurudia na kurudia, Roho Mtakatifu atakupa ufunuo. Na ukija kuangalia jamii kubwa ya familia nyingi zilizotuzunguka, tunateseka, tuko kwenye hali ngumu, tuko kwenye vitu vibaya. Kwa nini? Hatujui kama kuna maneno yalitamkwa. Tunasema mama mdogo alitamkiaga hivi, nishangaza alisemaga hivi. Okay, kama alisema na yale aliyoyasema ndio mnayoyaona, umechukua hatua gani? Ninaomba unisaidie. Kwako inaweza yakawa ya hayana uzito sana, au ukayaona ni ya kawaida, lakini mwingine akavuka. Ninapokea shuhuda kila itwapo leo. Kwa hiyo nikusihi mtu wa Mungu, nisaidie kushare maombi haya. Usiache kuposti kwa status yako, usiache kuwatumia wengine. Mungu wa mbinguni na akutendee mema ikiwa utasimama pamoja nami, kutumika pamoja nami katika wito mkuu wa namna hii. Basi na tuende mbele za Mungu tuombe. Na Mungu awabariki sana ambao mnatuma sadaka zenu. Mungu awatendee mema na Mungu awakumbuke sana sana sana, kwa sababu mnakuwa sababu ya kutumika pamoja na mimi. Maana nasema watamwaminije pasipo mhubiri? Ikiwa mhubiri nimepatikana kusema neno hili asubuhi, basi lakini nasema watakwendaje pasipo kupelekwa? Asante wewe ambao umekubali kunipeleka kwenye ulimwengu, umekubali kunipeleka kuwafikia watu wengine, kwa sababu ninaweza ukasema kwani pesa inatumikaje? Hakuna kitu ambacho ninaweza kufanya pasipo fedha, kwa sababu tunahitaji kufikia watu wengi, na kitakachotusaidia kufika huko ni fedha tutakayokuwa nayo kutumia kununua mabando, kufanya nini, kulipa watendakazi, ili vitu vyote viweze kufanikiwa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umekubali kuwa pamoja na mimi. Basi tuende mbele za Mungu na tuombe. Mungu uliye hai, Baba wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mtakatifu, mfalme mkuu, Wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako limetukuka na jina lako liko juu ya miungu yote. Wewe ni niko ambaye huko ulikuwepo, hupo, unamiliki milele yote. Jina lako lihimidiwe, utukuzwe mfalme mkuu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako, asante kwa upendo wako, asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema. Umetulinda, umetutunza, umetupigania. Jina lako litukuzwe e Bwana, jina lako litukuzwe mfalme, jina lako litukuzwe na uhimidiwe mfalme wa falme. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Ninakutukuza e Bwana, ninakuhimidi kwa sababu umetenda kwa uaminifu wako. Ninakubariki kwa sababu umefanya ili jina lako litukuzwe. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako. Asante, wewe ni Mungu tulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo. Wakati sisi tumelala, wewe ulikuwa macho kutupigania, kwa sababu imeandikwa, wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Tumekuona ukipigania familia zetu, umelinda watoto wetu waume na wake, umelinda ndugu zetu na jamaa zetu, umetutetea e Bwana, umetupa amani, umetuzuilia mabaya, umetuepusha nayo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kuna wengi wameweka mpaka walinzi katika mageti yao, wameweka mpaka nyaya za umeme kulindwa, wameweka na mbwa wakali, lakini Mungu, ninachojua neno lako linasema, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Baba mtakatifu, mfalme, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye mlinzi wetu, umetulinda, umetupigania. Asante kwa wema wako, utukufu wako. Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye mamlaka, ni wewe peke yako unayetenda. Heshima na tukuzo na adhama na nguvu na ukuu vyote ni vyako. Liinuliwe na kutukuzwa mno jina lako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa sababu wewe ni Mungu tupendaye. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka yote. Baba, katika jina hilo la kwako tulilopewa pekee, litupasalo kuokolewa kwalo, tunakwenda tunaishi na kuwa na uhai wetu. Kulala kwetu na kuamka kwetu ni wewe e Bwana. Mungu, ninakuabudu, ninakutukuza mfalme mkuu. Wewe ni ngome yetu, wigo wetu na boma yetu. Umesema wewe ni ngome imara, wenye haki wakikukimbilia wanakuwa salama. Baba, tunahesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Asante kwa fadhili zako mfalme mwema. Ninakubariki, ninakutukuza jemedari. Ninaliinua jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa sisi wanadamu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uaminifu wako. Asante Emanueli, asante Mungu pamoja na sisi. Ninakushukuru e Bwana, ninakutukuza mtakatifu. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu unatenda. Ukuu ni wako na nguvu ni zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa rehema, Mungu wetu mfalme, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye uliyeamua tuwepo. Tulipolala tulilala kama wafu, lakini kwa rehema na huruma zako umeruhusu pumzi yako iwemo ndani mwetu tena. Kama ungelinyamaza tusingeliamka, e Bwana. Asante wewe uliye mlinzi wetu, asante wewe uliye mtetezi wetu, asante Baba, maana fadhili zako ni za milele. Limetukuka jina lako, maana ni jina lipitalo majina yote. Asante Mungu mwenye nguvu, kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na nguvu na mamlaka na ukuu na uweza na usultani vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe mfalme wa wafalme, uhimidiwe, maana peke yako unaishi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakuja mbele zako e Bwana kwa damu ya Yesu. Ninashuka na kunyenyekea mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema mahali popote tulipokukosea. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu. Ninaomba toba e Bwana kwa ajili ya familia yangu, mume wangu na watoto wangu. Ninaomba toba kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza. Tunaungana kwenye ulimwengu wa roho tukiomba toba mahali popote tulipokukosea e Bwana, katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Mungu, umesema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu, ninachojua tumepungukiwa na utukufu wako. Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Ninaomba e Bwana ukanihurumie, ukanisamee, ukatusamee, ukatutakase. Takasa nafsi zetu, miili yetu na roho zetu. Mungu umesema Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa. Oh, ili kusiwe na lawama.
Awatakase ninyi kabisa miili yenu, roho zenu na nafsi yenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo Yesu. Baba, ikiwa kuna kitu ambacho kimepelekea sisi kuwa mbali na wewe, maana umesema sikio lako si zito na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Ninakusihi Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu yako ya thamani, tutakase, turehemu, safisha e Bwana, tuondolee uovu kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa miili yetu, roho zetu na nafsi zetu. Takasa vinywa vyetu mahali tuliponena yasiyofaa. Takasa masikio yetu mahali tumesikiliza vitu viovu vikanajisi miili yetu. Takasa macho yetu yaliyotazama uharibifu. Takasa mikono yetu iliyoshika vitu visivyofaa. Takasa miguu yetu iliyokimbilia maovu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ututakase e Bwana. Ninatubu na kuomba rehema, utusafishe, utuokoe, maana imeandikwa katika Torati, vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninakusihi Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ukatutakase kwa damu yako. Umesema umeweka damu katika madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Ninasihi damu yako ikatupatanisha na wewe katika jina la Yesu. Maana Mungu imeandikwa, Yesu Kristo ulichinjwa kwa damu yako, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa. Baba, hiyo damu yako ambayo uliimwaga ili utununue, ikatununue tena leo hii e Bwana, maana najua hiko inamwagika hata sasa. Hiyo damu yako ya kunyunyizwa ikanyunyizwe kwenye roho, miili na nafsi zetu, ikatutakasa, inakatuondolea uchafu na uharibifu. Chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kutengwa na uso wako, chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kuwa mbali na wewe, Baba wa rehema, katika jina la Yesu nakusihi asubuhi ya leo tutakase, utuondolee kila uchafu na uharibifu, ukatuhesabie haki tena, tukafae kwako, tukaitwe wana wako na warithi pamoja na wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kutusamehe. Asante kwa sababu umetuahidia neema na rehema pale tunapotubu. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa huruma zako. Asante Mungu unayetupenda na kutujali. Uhimidiwe, utukuzwe peke yako, mfalme wa amani. Uhimidiwe, utukuzwe peke yako, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, niko mbele zako tena asubuhi ya leo, maana umesema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Asubuhi ya leo tunakuhitaji wewe e Bwana, maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunakutaka wewe na nguvu zako e Bwana, kwa kuwa kuna mambo yaliyotendeka wakati sisi tumelala, chochote ambacho kimefanyika kwa siri na kwa wazi, tulipokuwa macho na tulipolala. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu. Kuna mengine yalitendeka wakati hata kuzaliwa hatujazaliwa. Kuna mengine ni viapo waliapishwa baba zetu na mama zetu. Kuna vitu ambavyo vilifanyika hata mahali tulipokaa na sisi tukasombwa kwavyo. Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama katika lango la siku ya leo, ninamwaga damu ya Yesu Kristo kwenye lango la siku. Mwesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Nami ninatoka kwenye mwili ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ambako umesema ndiko kushindana kwetu kuliko. Ninahama kwenye mwili na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho kimefanyika wakati sisi tumelala, kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa rehema, mfalme amani, umesema tuvae silaha za Mungu ili tuweze kushinda siku ya uovu. Baba, siku ya leo uovu wowote ambao umepangwa, uliopangwa kupita asubuhi, uliopangwa kupita mchana, uliopangwa kupita jioni, uliopangwa kupita usiku, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua huo uovu wao, ninaharibu chochote kilichokusudiwa, hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa juu yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, ninatengua na kuharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo, walikopeleka majina yetu, walikopeleka watoto wetu, walikopeleka ndoa zetu, walikopeleka biashara zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, ninakusihi katika jina la Yesu, chochote kibaya kilichopangwa, chochote kilichokusudiwa kinaharibiwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, umesema unawafanya malaika zako kuwa pepo na watumishi wako kuwa miali ya moto. Ninakuwa moto sasa, ninakwenda mpaka kwenye vilinge vyao. Ninakuwa moto sasa, ninakwenda mpaka kwenye madhabahu zao, walikopanga, walivyovifanya, walivyovipanda, kwa damu ya Yesu ninateketeza katika jina la Yesu, kwa kuwa umesema utatufanya kuwa kuni Utatufanya kuwa moto. Mungu uliye hai, tunakuwa moto, tunageuka, tunakuwa moto. Yaliyopangwa yanateketezwa, tunateketeza hizo ibada zao, tunateketeza huo uharibifu wao, tunateketeza hayo maovu yao. Chochote walichokipanga kinateketea kwa damu ya mwana kondoo, kwa kuwa imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kila mapando tuliyopandiwa kwa njia ya ndoto, vyakula tulivyolishwa kwenye ndoto, kwa damu ya mwana kondoo. Hivyo vyakula vya kishetani vinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote vinywaji tulivyonyweshwa kwa damu ya mwana kondoo na maelekezo yaliyokuwemo humo yanaharibiwa na kupanguliwa kabisa. Ninafuta na kutengua mashauri yao, ila zote za uharibifu zinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa kuwa imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Kwa damu ya Yesu. Baba, shauri lako ndio likasimame. Ninaharibu kabisa kila mipango mikakati ya kipepo kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga agenda zao katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, navuruga, ninapangua kabisa ibada zao, mikakati yao, chochote kilichopangwa, nang'oa hicho kilichopandwa wakati usiku tumelala, nang'oa hayo magonjwa, nang'oa huo uharibifu, nang'oa hizo hasara, nang'oa huo umaskini, nang'oa hayo mateso, nang'oa hayo magomvi kwenye familia zetu kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichoachiliwa na nguvu za giza zilizopewa mamlaka ya kusimama kutufuatilia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu ninapangua kabisa, na kwa damu ya mwana kondoo kile kiovu kilichokusudiwa, kila uharibifu uliopangwa, wasimamizi wa kipepo waliowekwa kutusimamia katika jina la Yesu, hao waliosimama kwenye nyumba zetu, waliowekwa kwenye malango yetu, waliowekwa kwenye ardhi zetu, mahali tunapoishi, mahali tunakofanyia kazi, mahali tunakofanyia biashara, ili kuleta magomvi, ili kuleta magonjwa, ili kuleta misiba, ili kuleta umaskini, katika jina la Yesu. Chochote kilichopangwa, chochote kilichokusudiwa, chochote kwa jina la Yesu, aliyetoa maelekezo, aliyefanya, katika jina la Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua njama zao, ila zao zinaharibiwa, mikakati yao inaharibiwa kwa jina la Yesu. Napangua ibada zao na sadaka zilizotolewa, nasimama na damu ya Yesu, ikawe ni sadaka iliyo kuu, iliyo bora, ikabatilishe sadaka zao, ibada zao zinavurugwa kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu zinabomolewa, ashera zinakatwa, nguzo zinabomolewa na kuangushwa chini katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ukatupiganie siku ya ubaya wao, masaa ya ubaya wao, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya uharibifu katika jina la Yesu. Hiyo saa ya kuharibiwa iliyopangwa inaharibiwa. Nasimama na damu ya Yesu, ninaondoa ibada zao, ninaondoa hicho kilichokusudiwa kwenye masaa ya siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye masaa ya asubuhi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye masaa ya mchana, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye masaa ya jioni, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye masaa ya usiku, dakika zake na sekunde ninakomboa kwa jina la Yesu. Hakuna uharibifu utakaopita, hakuna ubaya utakaopita katika jina la Yesu. Hayo maovu yaliyopangwa yanaharibiwa kabisa, yanaharibiwa kabisa. Hayo maovu yaliyopangwa yanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, hizo nguvu za giza zilizopewa nafasi ya kutufuatilia, ya kutupinga, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, hizo nguvu na roho zinazoleta mateso, zinazotutesa kwenye ndoa zetu, kwenye afya, kwenye biashara, kwa watoto wetu, kwenye uchumi wetu, kwenye huduma zetu, kwa jina la Yesu. Nao wasimamizi wa kipepo waliowekwa wanapigwa kwa jina la Yesu, wanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Yeyote anayezuia baraka zetu, anayezuia uzao, anayezuia ustawi, anayezuia uchumi wetu kuongezeka, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo anapanguliwa kabisa katika jina la Yesu. Kila kinachotukwamisha kinaondolewa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, napangua ibada zao, ninaondoa kila roho iliyoachiliwa, zilizoachiliwa, roho za mateso, roho za uharibifu inapangua katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa milele mtakatifu, kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho yaliyoachiliwa katika jina la Yesu ninayafuta, ninachana nyaraka zao, ninachana nyaraka zao, ninachana nyaraka zao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, kila amri iliyotolewa ya kwamba tufuatiliwe, ya kwamba tuteswe, ya kwamba tuzuirike, kwa jina la Yesu, hiyo amri inaharibiwa, hiyo amri inaondolewa Katika jina la Yesu, kila njama inayopangwa kwenye ulimwengu wa roho, hizo njama zinavurugwa, hiyo njama inaharibiwa, hiyo njama inaondolewa, hiyo njama inatenguliwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichokusudiwa kinaharibiwa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Mungu wa milele, Mungu mwema, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni mwaminifu na wa haki. Katika jina la Yesu tumeona waliapa katika jina la Yesu. Anasema aliapa kanda ramakoria ropo kosika taramandoro moshanda katika jina la Yesu. Mahali vita inakotokea, mahali vita inakotokea, anasema mapigano yatoka wapi? Vita inatoka wapi? Mahali vita inakotoka, hiyo vita kwenye ulimwengu wa roho, hiyo vita inao wanayopambana na mimi, wanaopambana na yule mama na yule baba, wanaopambana kwenye hiyo biashara, mahali vita inakotokea, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunapangua kabisa kwa jina la Yesu. Anasema sisi ni rungu lake na silaha yake ya vita, kwa sisi atavunja vunja. Ndivyo tunakwenda kuvunja, tunabomoa kabisa mahali vita inakotokea, tunaharibu kabisa, tunateketeza kwa moto, tunapasua hizo madhabahu zao, viringe vyao vinachomwa moto, mashauri yao yanaharibiwa, agenda zao zinavurugwa, tunawachafulia lugha na usemi wao katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo nabatilisha kila viapo, maana aliapa, tumeona aliapa akasema, oh, tutakuwa wachache, wengine wameachilia misiba ili tufe tubaki wachache. Kwa damu ya mwana kondoo wameapa wakasema hawatakaa waelewane, hawatakaa kwa amani. Hivyo viapo vyao tunavibatilisha kwa jina la Yesu, tunavibatilisha hivyo viapo, tunavibatilisha hivyo viapo, maagano yao yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, hayo mabaya walioyaelekeza katika jina la Yesu, maneno aliyoyasema, atasema mtajua mabaya atakapoanza kuwapata, mtajua ni neno la nani. Hayo maneno walioyasema, hayo maneno walioyatamka na aliyeyatamka, awe hai au amekufa, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu, damu ya agano jipya, ikafute na kuondoa, ikatengue maneno yao, ikaharibu maneno yao, yakaondolewe nguvu na uhai wa hayo maneno. Tunapofuatiliwa, hayo mabaya yametupata, ni kweli yametupata, tunasimama na damu ya Yesu, damu ya agano jipya, ikabatilisha agano lolote, agano la mabaya, agano la magonjwa mabaya, agano la mauti, agano la ajali, agano la ujane, agano la utasa, linabomolewa, linavunjwa, linaharibiwa kwa damu ya Yesu. Agano la umaskini katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, hayo mabaya waliotukusudia kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kazini kwetu, kwenye biashara, hayo mabaya ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, yaliyokusudiwa juu ya huyo baba, juu ya huyo mama, juu ya huyo mtoto, katika jina la Yesu. Anasema mtajua ni neno la nani aliyesema. Wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa kwenye ulimwengu wa roho, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa damu ya mwana kondoo, wanapigwa kabisa, wanapigwa kabisa, wanapigwa kabisa kwa jina la Yesu. Wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa na kuharibiwa. Huyu aliyesema kwa damu ya mwana kondoo, hayo maneno yaliyobeba mauti, yaliyobeba utasa, yaliyobeba umaskini, yaliyobeba kwa jina la Yesu Kristo, yaliyobeba mauti, kwa damu ya mwana kondoo tunapangua hizo mauti, hayo magonjwa, huo uharibifu, kukosa amani kwenye nyumba zetu, magomvi kwenye ndoa, hayo maneno yalichokikusudia, mabaya yote yaliyokusudiwa kwetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali walikoyatamka, ibada zilizofanyika, vifungo walivyotufunga navyo, kwa damu ya Yesu Kristo, hizo sadaka natengua kwa damu ya Yesu, hizo sadaka zao, ibada zilizofanyika kwa damu ya Yesu, hiyo madhabahu iliyopelekewa na majina yetu, wakatamka na maneno, wakaandika hizo habari. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka ardhi zilizotumika kwa jina la Yesu kuandika hayo maneno, kufunga hivyo vifungo, kutufunga wakatuzika huko. Ninasema na hiyo ardhi, ardhi sikia, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ardhi yoyote iliyotumika, iwe ni ya vijijini, iwe ni ya mjini, iwe ni maporini, kwenye ile miti mikubwa walikotufungia, kwenye hiyo bahari walikotupa majina yetu, Walipotupa vizazi kwa damu ya mwana kondoo, matamko walioyatamka ninabatilisha kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwenye hayo makaburi ya watu waliokufa zamani walikopeleka wakatamka maneno, ninasimama na damu ya Yesu, ninasema na ardhi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Ardhi sikia, wewe ni mtumishi wa Mungu, umewekwa kutusaidia, kama ambavyo yule joka aliachilia mto kwenye nyuma ya yule mwanamke ili asombwe na ule mto, ulifunua kinywa ukameza ule mto, ukamsaidia yule mwanamke. Baba, asubuhi ya leo, Baba, asubuhi ya leo ninasemesha ardhi yoyote iliyotumika kutamkiwa hayo maneno, iliyotamkiwa maneno, iliyotamkiwa maneno, ikapewa na maelekezo ya kwamba andika habari za mtu huyu, kwamba hatofanikiwa, kwamba hawataolewa, kwamba hawatazaa watoto, kwamba waume zao wafiwe na waume zao kwa damu ya Yesu Kristo, wafiwe na wake zao, wafiwe na watoto wao kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa koriamanda repa shatara masaya, kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta hayo maneno kwenye ardhi kwa jina la Yesu. Ardhi iliyotunza hizo kumbukumbu, mahali walikozika, mahali walikonena, majina yaliyokopelekwa, ninasimama na damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo. Mabaya yanabatilishwa, mabaya yanafutwa juu ya hiyo familia, juu ya huo ukoo, juu ya hiyo ndoa, juu ya huyo mtoto, katika jina la Yesu. Chochote kilichonenwa, chochote kilichopangwa, kwa damu ya Yesu Kristo, hayo mabaya, hiyo mauti iliyokusudiwa, kwa damu ya Yesu ninasimama na damu ya Yesu. Ardhi sikia, mbingu ni shahidi, katika jina la Yesu. Amri yoyote iliyoamriwa juu yetu ajili ya kuleta mabaya, ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha kwa damu ya Yesu. Damu ya agano jipya ikawe dhamana yetu kwa jina la Yesu Kristo. Rapa shandara makoria rika ndara masaka Yesu ya rimasheta indira makoria. Yesu mwanasheria wetu, damu ni dhamana yetu. Tunasimama leo hii kubatilisha hayo mabaya. Anasema mtajua neno la nani mabaya atakapoanza kuwapata, hayo mabaya yaliyotupata, hayo mabaya yaliyotukusudiwa. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninakataa hayo mabaya, hayatatokea juu yetu, hayatatokea kwa watoto wetu, hayatatokea kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu. Yamkini mengine yalikwisha kutupata. Ninasimama, ninabatilisha, halitajirudia tena, hayatatokea tena. Tunasimama na mpaka wa damu ya Yesu, tunachora mstari, tunafuta maneno yao, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta uharibifu wao. Hayo mabaya yataendelea. Hatutafiwa na waume, hatutafiwa na watoto, hatutafiwa na uzao wa kiume, hatutafukuzwa kazini, hatutakuwa masikini kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mabaya yao waliotukusudia, waliotupangia, yanafutwa na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, kwa kipimo kile kile walichowapimia wachanganyisheni na kuzidi. Yeyote aliyehusika, yeyote aliyetukusudia mabaya, tunayageuza mabaya yake, tunamrudishia yeye mara saba, kwa sababu imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Kwa jina la Yesu tunageuza huo ubaya, tunawageuzia wao kwa damu ya Yesu. Yale mabaya waliotupangia, waliotukusudia, walioyaelekeza na aliyeyatuma na aliyefanya, kwa jina la Yesu yakawapate wao kwa damu ya Yesu. Na pangua hayo mabaya juu ya watoto wetu, na pangua hayo mabaya juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu. Ninapangua hayo mabaya yote kwa jina la Yesu. Maneno yanafutwa kwenye ardhi zetu. Ardhi sikia, ukawe upande wetu, ukatusaidie. Na mwaga damu ya Yesu kwenye kila ardhi yenye kumbukumbu mbaya juu ya maisha yetu, yenye taarifa mbaya juu yetu, kwa damu ya Yesu ninafuta sasa mbingu zetu zilizoshikiliwa, zilizofungwa, nafungua sasa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kibaya kinaondolewa kwenye malango yetu, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la fedha, kwenye lango la kibali, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la uzao, kwenye lango la afya. Nasimama na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye utumishi wetu, hayo mabaya yaliyopangwa, yaliyokusudiwa, hicho kifuniko walichotufunika nacho kwenye ulimwengu wa roho, ili tusionekane, ili kubadilisha muonekano, wametubadilishia, wamefunika tabia mbaya, watoto wetu tabia zimebadilika, kumbe wamefunikwa kwa damu ya Yesu. Kwa ajili hayo mabaya waliowapangia, na pasua kwenye ulimwengu wa roho, na pasua hivyo vifuniko, na pasua kwa jina Yesu. Hayo maelekezo yao yanaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, kila watu tulio nao kwenye nyumba zetu wenye maelekezo kutoka kuzimu, Baba ukatutenge nao, ukatutenge nao, ukatutenge nao, ukatutenge nao. Tenga na watoto wetu na watu wabaya waliobeba maelekezo kutoka kuzimu kwa lengo la kuangamiza, kwa lengo la kurudisha nyuma, kwa jina la Yesu. Kora mashanda anasema mwenyewe kwamba watu watakaopanda Yuda kwenda Misri watakuwa watu wachache sana, kwa kuwa watu watakuwa wamekufa, watakufa kwa mabaya, watakufa kwa mabaya. Baba wa rehema, kwenye familia za kwetu tumebaki watu wachache, uzao wa kiume wote wanakufa kwa damu ya Yesu. Ninapangua ora masaka, maelekezo yao yanaharibiwa, yanatenguliwa, yanaharibiwa. Hayo maelekezo hayatasimama kwa jina la Yesu. Hayo mabaya waliotukusudia hayatasimama juu yetu, hayatasimama kwa damu ya Yesu. Tunasimama kwenye ulimwengu wa roho, tunapangua pangua, tunapangua pangua kwa jina la Yesu. Tunavuruga vuruga, tunafuta hayo mabaya, tunafuta hayo mabaya. Anasema mtajua ni neno la nani litakalosimama pale mabaya yatakapoanza kuwapata. Ni neno la kwenu au ni neno langu? Baba, kwa jina la Yesu umetuambia neno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa damu ya Yesu tunapangua hayo maneno yaliyobeba mauti, yaliyobeba uharibifu, yaliyobeba mateso, yaliyobeba kushindwa, yaliyobeba umaskini. Kwa damu ya Yesu ninayapangua hayo maneno yote, ninayaharibu hayo maneno yote, ninayavuruga kwa damu ya Yesu. Nayaondolea uhai, nayaondolea nguvu, kwa kuwa imeandikwa neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Rima shanda umesema ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Kwa damu ya Yesu hayo maneno yao yalikuwa na uhai, yanaondolewa uhai kwa damu ya Yesu. Tunasimama sasa na neno la Bwana lililobeba uhai wa kwetu sisi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa kuwa imeandikwa mabaya yatawapata katika jina la Yesu. Ninasimama sasa mahali mabaya yalikoelekezwa, ninapangua, ninavuruga, nasimamisha uzima, nasimamisha uhai, nasimamisha ushindi. Mabaya yatatupata, mabaya yatatupata kuanzia leo. Tunachora mstari wa damu ya Yesu. Ninatengua hayo mabaya, ninavuruga hayo mabaya, ninavuruga hayo mabaya na njama zao na makusudio yao juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara zetu, juu ya utumishi wetu, juu ya huduma zetu. Kwa damu ya Yesu hayo maelekezo yao yanavurugwa, yanatenguliwa, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mipango yao haitasimama, hayatakuwa, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Na tunasimama kwenye ulimwengu wa roho, tunatengua na kubatilisha hayo mabaya yaliyoelekezwa kwa njia ya ndoto, waliponuiza manuizo yao wakati wa mchana, wakati wa usiku, yaliyopandwa yanang'olewa. Tunapita kwenye ulimwengu wa roho, tunang'oa magugu yote juu yetu na uzao wetu na kazi zetu na biashara zetu kwa damu ya Yesu. Hilo giza lililoachiliwa kwenye malango ya kazi zetu, kwenye biashara zetu, juu ya majina yetu, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa majina yao ukaa katika hali ya giza. Tunaondoa majina yetu huko gizani walikoyafunika, vifuniko vyote vinapasuliwa, viungu walivyotufunika navyo, hizo chupa walikotufungia, na pasua hizo chupa, na pasua hizo chupa, na pasua hizo chupa, viungu vinapasuliwa kwa damu ya Yesu. Hayo mafundo waliotufunga nayo ninafungua kwa jina Yesu, maana amesema usionekane kwenu mtu arogae kwa kupiga mafundo. Huo uchawi wa mafundo walioturogea nao ninafungua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kuanzia fundo la kwanza mpaka la mwisho, na uwasha moto katika jina la Yesu. Hicho kifuniko walichofunika kwenye biashara zetu, walipobadilisha muonekano, waliposema tusionekane, tunavua mavazi machafu waliotuvisha kwenye ulimwengu wa roho, tunavaa mavazi mapya, mavazi ya utukufu yaliyosafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu liye hai, maneno yao yanabatilika. Tusaidie Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Tusaidie na nguvu zako, tusaidie na uwezo wako katika jina la Yesu. Mungu katuinulie watu sahihi asubuhi ya leo. Kana ramakoria, Kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kazini kwetu, kwa watoto wetu. Baba, ukatuepushe na mabaya, ukatutenge na mabaya yote waliotukusudia kwa damu ya Yesu. Ninakusihi mfalme mwema, Baba utukufu, kando roboshiki tirimando rapa koriamanda repa sakatora mandara makoria, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, Mungu wetu, asante kwa sababu utatupigania, asante kwa sababu mabaya yatatokea. Kwa damu ya Yesu litajulikana ni neno la Bwana, ndio itakalotumiliki, ndio itakalokuwa hai katika jina la Yesu. Uhai utakuwa juu yetu, uzima utakuwa juu yetu, afya itakuwa juu yetu. Kwa ndarimosaya, mapepo yaliyosimama malangoni petu, chochote walichokiachilia kwenye milango yetu, milango ya nyumba zetu, milango ya biashara zetu, kwenye maofisi, kwenye maduka yetu, wakati sisi tumelala, tunamwaga damu ya Yesu kuondoa, tunaondoa chochote, maneno yaliyotamkwa hapo kwa siri na kwa wazi, tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mtego uliotegwa ili kutunasa kwa siri na kwa wazi, tunategua kwa jina la Yesu. Hizo nyavu, e Bwana, ambazo wamezitengeneza, hatutadumbukia humo kwa jina la Yesu, ila zao zitawapata wao wenyewe, maana umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri lako Bwana ndio itakalosimama. Ninakusihi Bwana asubuhi ya leo, shauri lako ndio likasimame kwetu, juu ya uzao wetu, kazi zetu, biashara zetu. Cha kwako tu ndicho kikapate kusimama kwa damu ya Yesu Kristo. Mazuio yao hayatatokea. Upinzani kwenye ulimwengu wa roho tunapangua kwa jina la Yesu. Ori mashato ramakora mandara makoria ripa shantara makoria, malango yetu hayatafungwa. Yeyote aliyekaa kwenye malango yetu kama kikwazo, kama zuio, anapigwa na kuondolewa. Toka, achia malango yetu, toka, achia wateja wetu kwenye biashara, toka, achia kibali chetu. Anasema Isaya, Uzia alipokufa nalimuona Bwana. Yeyote aliyesimama kama zuio, sisi tusimuone Bwana, tusikutane na baraka zetu, asubuhi ya leo anapigwa na kuondolewa. Toka, achia, toka, toka, achia afya yule mama, toka kwa jina la Yesu. Achia hiyo ndoa, achia hiyo furaha, achia hao watoto, achia fahamu zao kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia yeyote waliokaa au wanaotupinga, wanaotuzuia, wanapigwa asubuhi ya leo. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia.